Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi bora katika chaneli hii ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lengo kubwa ni kukuletea maalumati na taaluma bora kabisa, ili mradi wewe pamoja na familia yako, wewe na jirani yako, wewe pamoja na nduguyo, ukiwa una hali namna tofauti tofauti, basi uweze kuona namna gani na mimi naweza kujikamua kutokana katika hali ya kwanza kuelekea katika hatua ya pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla ya yote, tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, lengo kubwa nataka tuanze kwanza na maamkizi na salamu bora kabisa kwake mwalimu Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya salamu tutajua leo kitu gani ambacho tumechokuletea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia hatuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, shukran sana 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 Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa maneno hayo machache, na mimi sina budi niseme alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji, hapa tuko pamoja kabisa katika studio hii maalum ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo kuna jambo muhimu sana, na jambo hili litapelekea wewe kukugusa pamoja na familia yako pamoja na sehemu tofauti tofauti, na mimi katika hili utaweza kujifunza baadhi ya mambo mengi sana. Na leo kuna jambo muhimu sana ambalo leo nataka nizungumze na Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Ikiwa ni tiba, basi uangalie katika kutibia mambo yako. Ikiwa ni shifa, basi uangalie katika kuweza kupata shifa kwa watu ambao wana maradhi hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, leo nili katika pita pita nikaona tuzungumzie jambo moja muhimu sana, kwa sababu ndio ugonjwa ambao unaoripuka sasa hivi duniani.
Ya Allah. Sah.
Ni ugonjwa ambao unaoripuka sana sana sana. Kuna maradhi yanaitwa maradhi ya kuparalyze.
Sah.
Haya ni maradhi ambayo yameripuka sana dunia nzima kwa ujumla. Kwanza mimi nilikuwa nataka tufahamu maradhi haya au neno kuparalyze au mtu kustroke, hii ina maana gani? Utupitie katika ufundi wa lugha na utupitie katika udaktari. Hii kuparalyze inatokana na nini au ina maana gani? Lakini pili, tulikuwa nataka tuone viashiria vyake na tuweze kutufafanulia vizuri kabisa, tuweze kuvifahamu hivi viashiria, na mwisho tupate tiba yake kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Sah. Naam.
Ubao ni wako doktor.
Sahih.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam doktor.
Tunapozungumzia maradhi ya kuparalyze au kupooza, hii kwa lugha ya Kiarabu inaitwa ashalal an-nisfiyu, kwa maana ni mtu kuparalyze nusu ya sehemu ya mwili wake katika hali za namna hiyo.
Tayib. Naam.
Kimaarifa tunasema yushiru mustalahu ashalali nisfi ila shaklin kamilin linisfi aljismi wa yashmulu dhalika alwajhu walyaddu warrijlu fi nafsi aljihati min aljismi. Kimaarifa na kitaalamu tunasema yushiru mustalahu shalali nisfi, ya kwamba unaashiria huu mustalaha wa neno la kuparalyze au kupooza sehemu ya nusu ya mwili wa mwanadamu Ila shalalin kamilin linisfi ljismi, hii inapelekea kufahamu kwa yule ambaye aliyeparalyze nusu nzima ya mwili. Wayashmulu dhalika alwajhu, na hiyo inaambatana katika yale ambayo yaliyopelekea kuwa katika hali ya namna hiyo, kwa maana uso nao, waliyadu na mkono nao, warijilu pamoja na mguu, fi nafsi ljihati min aljismi, katika upande fulani miongoni mwa pande mbili za mwili wa huyu mwanadamu.
Naam. Mwili. Naam.
Inawezekana upande mmoja ukapoteza kabisa, akawa yani haufanyi kazi katika hali ya namna hiyo.
Naam. Naam.
Hii ndiyo inaitwa ashalalu nisfiyu, kwa maana kuparalyze au kupoza sehemu ya nusu ya viungo vya huyu mwanadamu katika hali ya namna hiyo.
Nisifie. Viungo. Naam. Tayib.
Idh la takunu isabatu dimaghi fi ba'di alahyani bishaklin kamilin lidhalika yakunu shalalu fi ljismi juz'iyan. Kwa hali hiyo tunasema la takunu isabatu dimagh, kuna baadhi ya wakati ubongo wa huyu mwanadamu anayesibiwa na tukio la kuparalyze, inawezekana ubongo wake fi baadhi alahyan bishaklin kamil ukawa hausibiwi na madhara, kwa maana ubongo mzima ukawa na madhara, la bali unakuwa umepata madhara sehemu fulani tu ya mwili, ya ubongo wake. Lidhalika yakunu shalalu fil jismi juz'iyan, kwa hali hiyo sasa itakuwa kule kuparalyze kwa mtu ambaye ubongo wake umepata madhara, lakini si ubongo mzima, bali ni sehemu tu za ubongo, ndipo utamuona huyu mwanadamu anakuwa na mushkil wa kuparalyze sehemu ya nusu ya mwili wake katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Sasa basi, yanqasimu almukhu ila qismaini asasiyaini huma alyumna walyasar. Bila shaka mmegawanya ubongo ila qismaini, katika sehemu mbili asasiyaini, ambazo za kimsingi kabisa. Huma nazo alyamin ni sehemu ya kulia katika ubongo, walyasar na kuna sehemu ya kushoto katika ubongo.
Kulia. Kushoto.
Wayuaddu kullu qismin mas'ulun an nisfi aljismi walaksi kadhalika, lakini kadhalika wayuaddu, na imefahamika na kutambulika, kullu qismin, kila sehemu miongoni mwa sehemu za ubongo, mas'ulun an nisfi aljismi, inashughulika na sehemu za nusu ya mwili katika hali za namna hiyo.
Mwili.
Yani kila sehemu ya ubongo, kwa maana sehemu ya kulia katika ubongo unashughulika na viungo vya kushoto katika sehemu ya mwili wa mwanadamu, na sehemu ya kushoto katika ubongo wa mwanadamu inashughulika na viungo vya upande wa kulia katika mwili wa mwanadamu katika hali za namna hiyo.
Kushoto. Allahu akbar. Kulia. Sasa hapo nikuulize swali kidogo doktor.
Sah, naam.
Kwa nini Mwenyezi Mungu ameamua kulifanya hilo jambo? Kwa sababu kulia kusishughulike na kulia, yani ubongo wa upande wa kulia usishughulike na viungo vya upande wa kulia, na ubongo wa kushoto ushughulike na upande wa kushoto, na ikafanywa vice versa.
Sah. Sahih. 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 Na hapo Allah subhanahu wa ta'ala amefanya katika utaratibu huo kwa sababu ubongo wa kushoto unaposhughulikia viungo vya kulia unakuwa ni aqwa wa adhhara, yani unakuwa na nguvu zaidi na utendaji uliokuwa bora zaidi kuliko lau kama ungeachiwa ubongo wa kulia ushughulikie na viungo vya kulia vya katika hali za namna hiyo.
Kwa nini imekuwa hivyo? Tayeb. Allahu akbar. Vya kushoto.
Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu akafanya vice versa.
Versa. Tayeb.
Na hii ni kama jinsi ambavyo utendaji wa macho namna unavyofanya, na macho anafanya hivyo hivyo, yani jicho la kulia linaona vizuri upande wa kushoto na jicho la kushoto linaona vizuri upande wa kulia katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar.
Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hali ya namna hiyo, inna nisfa dimaghi al-aisari, hakika nusu ya ubongo ya sehemu ya upande wa kushoto, masulun an nisfi aljismi alaymani, inashughulika na kutazama na kushughulikia viungo vya upande wa kulia.
Upande wa kulia.
Wal aksu sahih, na kinyume chake ubongo wa upande wa kulia unashughulikia viungo vya upande wa kushoto katika hali za namna hiyo.
Kushoto. Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam doktor.
Sasa basi, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, yadhharu shalalu nisfiyu fi lqismi alaysaru min aljismi indama yatadarraru nisfu alaymanu min addimaghi.
Naam.
Kwa hali ya namna hiyo, Yadhharu shalalu nisfiyu, kuna dhihiri sana kwa watu wenye maradhi ya kuparalyze au kupooza nusu ya mwili wao, fil qismi al-aisari, katika sehemu ya kushoto, yani kwa mtu aliye paralyze sehemu ya kushoto au aliyepooza sehemu ya kushoto ya viungo vyake, min aljismi indama yatadarraru, hapa ni kwa sababu pale ambapo inapopata madhara anisfu al-aymani min ad-dimaghi, nusu ya upande wa kulia katika ubongo wa huyu mwanadamu, yani nusu ya ubongo wa mwanadamu ya upande wa kulia lau ikipata madhara, basi huyu mwanadamu atashalal, ataparalyze au atapooza viungo vya upande wa kushoto katika hali za namna hiyo.
Naam. Kushoto.
Unaona majambo jinsi yalivyo.
Naam.
Kwa hiyo kwa mazingira kama haya, ewe ndugu yangu ambaye tayari wewe hapo ulipo na maradhi ya kuparalyze, ikiwa kama umeparalyze upande wa kulia, jua sehemu iliyopata madhara ya ubongo wako ni sehemu ya kushoto katika ubongo, na kama umeparalyze sehemu ya kushoto, basi fahamu palipopata madhara katika sehemu ya ubongo wako ni nusu ya kulia katika sehemu ya ubongo, ndipo wewe unapata maradhi ya shalal katika hali za namna hiyo.
Ndio. Subhanallah.
Allah atulinde na atunusuru.
Allahumma amin.
Sasa basi, yuaddu aljihazu alasabiyu shabakatan mushabba'atan tushbihu fi tariqati amaliha النظام الكهربائي، فإذا انقطع الاتصال في الخيط المؤدي إلى المصباح فإنه لن يضيء. Bila shaka tunasema yuaddu aljihazu alasabi, vile vile imefahamika na kutambulika nerves, kwa maana mishipa ya fahamu au sistimu nzima ambayo inayopeleka mawasiliano katika mwili wa huyu mwanadamu, ya kwamba kuna shabaka, yani ni kama internet, kwa maana ni kama network ambayo tushbihu fi tariqati amaliha, ambayo katika njia za kazi zake zinafanana sana na vitu vinavyoitwa nidhamu lkahrubai, kwa maana ule mfumo na utaratibu wa kiumeme katika hali za namna hiyo, yani jinsi ambavyo mwili wa mwanadamu namna ulivyo na masala mazima ya nerves na sistimu nzima ya masala ya ufahamu, lakini kadhalika na masala mazima yanayoshughulika na masala ya utambuzi katika mwili wa mwanadamu.
Naam. Naam. Kimumeme. Naam.
Hii ni sawa na network ambayo bila shaka network hiyo inafanana kwa kiwango kikubwa kabisa na utaratibu wa namna ulivyo umeme katika hali za namna moja au nyingine, kwa hali ifuatayo: fa idha nqataa al-ittisalu, lau kama yatakatika mawasiliano, kwa maana umeme ukawa umekatika, fil khayti almuaddi ila almisbah, katika waya ambao waya huo unaelekea katika taa, ukawa waya ule umekatika, fa innahu lan yadhia, basi fahamu kabisa hata hilo taa haliwezi kuwaka katika hali za namna hiyo.
Tayib. Naam. Kuwaka. Tayib.
Yani hivi hivi ndivyo ambavyo ilivyo. Lau kama mtu atapata sadma katika sehemu ya ubongo wake, itapelekea kuleta athari ambayo itapelekea kukata mawasiliano baina ya ubongo na viungo husika, ndipo huyu mwanadamu anasibiwa na ashalal.
Bongo.
Ni kama jinsi ambavyo ilivyo waya ambao unaopeleka umeme katika taa, lau kama waya ule utakuwa umekatika, basi falan yadhi almisbahu, taa halitaweza kuwaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Kuwaka. Wa taala.
Kwa mazingira kama hayo, hadha ma yahsulu fi jismi linsani kadhalika, na haya ndiyo yale ambayo pia anaweza akajitokeza vile vile katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Mwanadamu. Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad, unajua ubongo wa mwanadamu una takriban mawimbi ya aina tano ya umeme, mawimbi ambayo yanatumwa katika ubongo wa mwanadamu kwa ajili ya kutengeneza nishati, kutengeneza utambuzi, kuondosha msongo wa mawazo, kuwa mtu ana akili nzuri na mfano wa hayo na mengine mengi, na kutengeneza dhakira, kumbukumbu na mfano wa hayo.
Naam, doktor. Naam.
Kuna mawimbi yanaitwa alifan, huwa yanatumwa katika ubongo wa mwanadamu. Wakati alifan inatumwa katika ubongo wa mwanadamu, wakati huo yanajiandaa mawimbi yanaitwa bita, ambayo nayo pia yanatumwa, yanakuwa yanapishana pishana yale mawimbi katika kwenda katika ubongo wa Huyu mwanadamu.
Tayib.
Lakini wakati mawimbi beta yanakwenda katika ubongo wa mwanadamu, hapa panajiandaa mawimbi yanaitwa theta, ambayo nayo yanatumwa katika ubongo wa mwanadamu.
Tayib.
Kwa hiyo yanapishana pishana haya mawimbi. Wakati haya mawimbi yanajiandaa, yani wakati yanakwenda katika ubongo, kuna mawimbi yanaitwa delta, nayo pia yanajiandaa kwenda katika ubongo wa huyu mwanadamu.
Tayib.
Yanapishana pishana mawimbi haya, na wakati haya yanakwenda, kuna mawimbi yanaitwa gama. Haya ni mawimbi ya aina tano yanatumwa. Tutakuja kuyachambua mawimbi haya na kazi zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utaona maajabu. Lakini kadhalika tutaweza kuona ni namna gani tunaweza kuwanusuru na kuwanasua wale ambao walosibiwa na athari na mashakili ya ashalal annisfiyu, kwa maana kuparalyze au kupoza sehemu fulani za mwili katika sehemu fulani za miili yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mwili.
Kwa nini haya mawimbi yanatumwa katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu?
Tayib. Mpango.
Na kwa nini katika maradhi haya ya shalal pia tuyahusishe mawimbi ya umeme katika ubongo wa mwanadamu? Nayo yanaweza kuwa ni sehemu ya mchango iwapo hayatakwenda vizuri, yakamsababisha huyu mwanadamu akapoteza utendaji katika sehemu fulani ya viungo vyake katika hali za namna hiyo. Kimaarifa tunasema tatakawanu qishratu dimaghi min khalaya asabiyati tusamma alusbunat wa takhruju min hadhihi alusbunat imdadatun tawilatun ta'malu ala isali almalumati la li'asabin ukhra mutawajidatin fi nukhai ashauki. Tusemeni la ilaha illa Allah, kwa sababu haya ni mambo makubwa na ni maradhi hatari kabisa.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Naam.
Tatakawanu qishratu dimaghi, limejitengeneza ili gamba la ubongo min khalaya asabia, kutokana na zile chembe chembe zinazoambatana na asab, kwa maana mishipa ya fahamu. Kitazama huku nyuma utaona kuna mishipa mingi sana, tusamma alusbunat. Mishipa hiyo inaitwa alusbunat, au hizo khalaya zinaitwa alusbunat, kwa maana neurons za aina kadha. Hizi neurons kazi yake namna zilivyo, zinakuwa kama nyaya za umeme zinavyotembea, yani hizi chembe chembe zinakuwa zinatema kemikali alafu zinashikana kama jinsi unavyoona waya wa umeme, na hivyo kupeleka taarifa haraka kinachotakiwa au kupeleka mfumo wa umeme mahala panapotakiwa katika hali za namna hii.
Panapotakiwa.
Hizo ndo neurons au al-usbunat ambao zinafanya kazi katika hali ya aina kadha. Watakhruju min hadhihi al-usbunat imdadatun tawila, lakini kutoka kutokana na hizi al-usbunat nini, imdadatun tawila, kushikana shikana, kwa sababu kwa zile kemikali zinazomwaga zinakuwa zimeshikamana kama jinsi ambavyo unavyoona waya. Taamalu ala isali almalumat, ambayo inafanya kazi kwa ajili ya kufikisha taarifa au kile kinachohitajika liasabin ukhra, katika mishipa mingine kabisa. Tena mishipa hiyo mingine mutawajidatin fi nukhai shauki, inayopatikana katika uti wa mgongo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mgongo. Wa ta'ala. Tayib.
Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School tulisoma somo ambalo linaloitwa an-nukhau ashauki.
Naam.
Katika ili nukhau shauki tukasoma katika uti wa mgongo katika zile alfaqarat na alususuya, lakini kadhalika na zile alharqafa tulizisoma hizo tukiwa pale Ghazali Muslim School. Ndani ya uti wa mgongo kuna vitu vinavyoitwa aslaku telegrafia, yani kuna nyaya zimepita katikati ya uti wa mgongo na zimekuja kuungana na ubongo huku nyuma. Hizi nyaya ndizo ambazo zinatengeneza alusbunat na kutawanya mawasiliano katika mwili mzima katika hali za namna hiyo. Na nielewa sasa, lau kama huyu mwanadamu atapata sadma itakwenda kuleta athari katika sehemu fulani ya ubongo.
Na kuelewa vizuri.
Maana yake zile alusbunati katika sehemu hiyo ambapo kumepatikana na sadma ya aina yoyote, hii itapelekea Samueli kushindwa kupeleka maalumati pale panapohitajika, na Na hii itakuwa ni kama waya wa umeme uliokatika, hivyo taa haitaweza kuwaka kwa sababu umeme unaopeleka pale katika taa hiyo, yani waya unaopeleka umeme katika taa hiyo unakuwa umekatika katika hali za namna hiyo.
Umekatika.
Hapa ndipo panatokea ashalalu annisfiyu, kwa maana kuparalyze nusu nzima ya mwili wa huyu mwanadamu.
Anisifiwe.
Lakini katika hali ya namna hiyo, takhruju minan nukhai shauki, katika sehemu hii ya uti wa ubongo wa mgongo inatoka nini? Hazmun asabiyatun ukhra, yanatoka matawi sasa ya mishipa mingine, tasilu ila aladalat, ambayo inakwenda katika nevers za aina mbalimbali, katika mbavu, katika miguu, katika mikono na mfano wa hayo, katika hali za namna hiyo. Kwa mazingira kama haya sasa ndio utakuta watu kama ubongo utapata madhara, na yeye huyu mwanadamu ana hatari ya kupata maradhi ya ashalal, kwa maana kuparalyze katika hali za namna hiyo. Al-akhi Sheikh Ahmad, katika darsa letu hili la siku ya leo, mimi ningependa nijaribu kuishia hapa, alafu darsa linalofuata tutakwenda kutazama viashiria sasa vya yule mtu ambaye tayari ana athari ya kwenda katika ashalalu riashi.
Naam, doktor. Tayib, tayib.
Unajua kuna watu wanaweza kuwa na alluqwa. Alluqwa ni kiharusi.
Tayib.
Unajua kiharusi na kupooza ni maradhi mawili tofauti, eh?
Ala.
Kiharusi ni ile alluqwa, maanake ni mdomo kwenda upande. Hii sio kuparalyze, hiki ni kiharusi. Isipokuwa kinapokuja kiharusi kuna hatari ya kuparalyze kuwa karibu sana na huyu mtu katika hali za namna hiyo, hatari sana.
Maarifa makubwa hayo.
Ndio tutakuja kuyajua sasa hapo baadaye, na tutakwenda kuangalia hizi harakati za mwili kupitia katika masala ya hizi nerves zinakuwaje, ili huyu mtu ambaye anayepata maradhi haya tunamsaidiaje? Ndipo mahala ambapo nataka nije, na ndio maana nikasema kwamba hili darsa kwa leo tuishie hapa, kwa sababu huku tunapokuja panataka uchambuzi wa kutosha na panataka watu waelekezwe kwa ufasaha, ili watu waweze kujinasua wao wenyewe pale walipo, ikiwa kama wamenasa katika maradhi haya.
Wa kutosha. Naam.
Insha Allah biidhnillah, kheri zitapatikana kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Wa taala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Lakini kabla ya yote, mimi ningependa kumuomba ndugu mtazamaji tuwe makini sana katika darasa hizi, kwa sababu darasa hizi ni zenye maalumati makubwa sana. Ni vyema kukaa na daftari pamoja na kalamu yako ili uweze kupata kuandika yale muhimu kabisa katika yale ambayo yanahitajika kuyafanyia kazi, kwa sababu kuna viashiria vingine au kuna namna zingine unaweza kuona kabisa hizi ni miongoni mwa dalili zile zinazotokana na hii hali, au hii ni miongoni mwa hali ambayo inapelekea mtu kupooza. Sasa ni vyema zaidi ukapata kuandika nukuu hizi vizuri sana na kwa umakini ili kuweza kuenda katika utaratibu uliokuwa bora kabisa. Lakini mimi ningemwomba Dr. Sheikh Yusuf Diwan katika darasa nalokuja, kabla hatujaingia katika viashiria, tungeweza kwanza tukafahamishwa utaratibu uliokuwa bora kabisa, utofauti baina ya kiharusi na kupooza, ili tukajua kumbe kiharusi kiko hivi na kupooza kuko hivi, alafu ndo baada ya hapo tukaingia katika viashiria kwa mtu ambaye aliyepooza. Hapo tutakuwa tumeenda vizuri sana. Sijui utatukubalia mwalimu?
Insha Allah biidhnillahi alkarim.
Naam, shukran sana ndugu mtazamaji. Daktari katukubalia na akatuambia tutaanza kuangalia tofauti kati ya kupooza na kiharusi. Je, kuna tofauti gani hapa? Yapo maalumati ya dhati kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nikwambia usikai mbali katika chaneli hii, muda wowote wakati wowote tunarejea tena na mambo ni mazuri zaidi biidhnillahi alkarim insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.